Tanzania na China zimeshirikiana kwa pamoja katika kutoa elimu ya mafunzo ya ufundi na ufundi stadi yaliyofanyika katika ofisi za NACTE zilizopo Mikocheni jijini Dar es Salaam leo Julai 11 mwaka 2025. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Ufundi Stadi NACTE, Frederick Salukele, amesema kwamba serikali ya China ipo tayari kushirikiana na serikali ya Tanzania katika mambo mbalimbali yanayohusu elimu ya ufundi na ufundi stadi, ikiwemo utoaji wa elimu kwa wanafunzi, uchapishaji wa vitabu pamoja na kuandaa mitaala mbalimbali ya elimu.
Wenzetu wa kutoka Sichuan Province China, ambao ndio tunafanya nao semina hii, wameahidi mambo mengi. Wameahidi kuendelea kushirikiana nasi katika kubadilishana wanafunzi na walimu, lakini hasa zaidi kwenye ufundishaji na kutoa elimu hii. Na mnajua dunia inakoelekea sasa hivi ni mambo ya akili mnemba au artificial intelligence. Wameahidi kwamba tutaendelea kushirikiana nao kwenye kutengeneza vitabu vya kujifunza na kujifunzia kwa ajili ya wanafunzi wetu, lakini pia kwa ajili ya kufundishia. Lakini mnafahamu kwamba akili mnemba ina sasa hivi inafanya karibia kila jambo unalofikiria unataka. Kwa hiyo hii sekta yetu ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi inasaidiwa na hao wenzetu wa China kuhakikisha kwamba na sisi tunakuwa nao bega kwa bega kwenye kuandaa mitaala, kuandaa what tunachokiita occupation standards na zile tunazoita program delivery models ambazo zinaendana na dunia ya sasa, zinaendana na hitaji la soko iliyoko duniani.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa muungano wa elimu ya ufundi kati ya China na Afrika, China Africa Vocational Education Alliance, Dr. Mark Gunziu amesema kwamba lengo la mafunzo hayo ya leo ni kuziunganisha taasisi mbalimbali za Kichina na Tanzania.
Yeah, actually, we China Africa Vocational Education Alliance has been working in Tanzania for more than 5 years already. We have been working very closely with the National Council for Technical and Vocational Education and Training.
China Africa Vocational Education Alliance imekuwa ikifanya kazi Tanzania kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Tumekuwa tukifanya kazi kwa ukaribu na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Ufundi Stadi chini ya uangalizi wa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kupitia warsha hii tunajaribu kuanzisha jukwaa ili kutoa fursa kwa taasisi za Uchina na Tanzania kufanya mazungumzo yenye tija na fursa.
And through this seminar, we are trying to establish a platform to give the opportunity.
Naitwa Ramadhani Fupi wa Mlimani TV, elimu kwanza.